Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mashabiki hapa akiwemo Jacqueline WOLPER. Watu wengi sana wameweza kushangazwa na kushtushwa na majibu ya PETMAN ya papo kwa papo ambayo anatoa kwa mashabiki ambao wanakuja na kumuuliza kuhusiana na swala la MSIZWA na ESMA.
Na majibu La MSIZWA na ESMA
Unaona, sasa kama tunavyofahamu kwamba MSIZWA bwana amefanya interview, na kwenye ile interview MSIZWA akasema kwamba mimi nilioa, sikuolewa.
kuolewa.
Kwa hiyo sitaki kupelekeshwa na mwanamke.
Okay.
Mimi kwa sababu mimi ndo naoa na siolewi.
Okay.
Sasa watu bwana wakiunganisha dodi na kuja kumletea huyu PETMAN, nadhani tumekwisha kukuambia kwenye content ambayo imepita.
Kweli
Huyu hapa anaitwa Fai Abraham akaja akasema kwamba umesikia MSIZWA akasema wewe uliolewa na ESMA ila yeye alimuoa, ndio maana akakataa kupelekeshwa.
alimuoa kupelekeshwa. Okay.
PETMAN akaja akasema kwamba unajua sisi ambao tunaolewa bwana lazima tupate mtoto, lakini ukioa kupata mtoto ni ndoto.
Kupata mtoto ni ndoto. Ba.
Baada ya kusema hivyo comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. WOLPER ndo mtu wa kwanza na kusema kwamba san na wazaga tu mdogo mdogo, utaacha lini mdomo? Baba una mdomo wewe. Majibu ya papo kwa papo utazania Aga Khan Hospital.
Hospital. Ba.
Unapewa majibu pale pale.
Pale pale. Kama unaumwa nini kamzunguka pale ukachukua majibu yako ondoke. Yaani huo muda yani.
So huyu hapa anasema kwamba nawaza utaacha lini mdomo.
Utaacha lini mdomo?
WOLPER Stylish huyo.
Na hawavungiagi yani mtu Petiti anachomkubalia kwamba swali lolote kuhusiana na MSIZWA huwa lazima kujibu. Yaani si ni kwa nini?
Hawezi kukupita.
Yaani aweza kukaa kimya. Ameona si nini MSIZWA, lazima ajibu, lazima atoe neno. Kwa maana yake si akaunti ya kwake na mtu anamletea habari za MSIZWA huenda hamuelewi mshikaji. Ila nani sema kwamba alikuwa ni mshikaji wake?
Nani?
Kuna kipindi fulani kuna comment moja ilikuwa inasema kwamba hivi si MSIZWA na Petiti kama vile walikuwa wanafahamiana.
Walikuwa wanafahamiana sijui mtu na mshikaji wake.
Si mtu mshikaji wake. Kwa ni hatari sisi.
Yeah. WOLPER naye hapa inabidi aje ampe mimba sasa. Nani?
Nani mshikaji wake? Amzalie yule nani Rich Mitindo.
Amzalie Rich Mitindo.
Yeah, of course na watu wanachokitaka sasa hivi.
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba PETMAN jibu konki safi sana ise. Unasema kwamba WOLPER na enjoy tu.
Anafurahia.
Yeah, WOLPER yeye ana shida gani basi?
Hatari sana. Mapenzi ya mjini haya bana ndugu yangu. Bora hata yeye nani hivi kati ya Rich nani ESMA kuliona MSIZWA na Rich Mitindo na WOLPER, nani aliyedumu mpaka sasa hivi? Ni WOLPER.
Sasa hawa walikuwa wameoana wakaachana wakarudiana.
Yaani toka kipindi kile tu alipoingia Chidi nanili yule nani designer yule Chidi designer, baadaye wakaachika ile pete ikatupwa kule, afu akaingia huyu hapa mshikaji.
Chidi design.
ESMA alikuwa ameshaolewa? Alikuwa bado.
ESMA alikuwa ameshafunga ndoa.
Alikuwa ameshafunga ndoa. Alikuwa ameshafunga ndoa. Ila bora huyu hapa kadumdumu. Anaweza kama amedumu huyu hapa kwa sababu huyu hapa ya nani Rich Mitindo na WOLPER wamedumu wenyewe.
Rich Mitindo.
Mpaka sasa hivi Januari mwaka mpya kabisa huu wako vizuri, waweza kumaliza kabisa.
Wanaweza kafuta kaka mwaka kote.
Tuombe tu neema maana mambo yanabadilika.
Na nyinyi ndio wale wanafiki wale.
Hatari. Hamna ndugu yangu. Sasa unajua shangaa tu hata Rich Mitindo anafuata mzigo China kule anakutana na kina Cheng Ho.
Alafu mambo yanabadilika vipi?
Anapita huko akasema mimi bana sirudi tena huko.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema mbona hata wewe PETMAN anasema kwamba mbona hata wewe PETMAN mimba yako ilitolewa baada ya kukutana Sauzi. Si uliolewa? Kwa nini sasa ilitolewa? Kale ka nyimbo anasema kwamba kale ka nyimbo ka Msondo nadhani nakakumbuka. Na maana gani huyo? Kwamba kuna
Alafu huyu ndo huyu hapa, huyu ndo aliuliza kule kwamba MSIZWA akasema si nini nini wewe ulikuwa umeolewa. Alafu akajibiwa na nanili, akamjibu naye tena amekuja kuongeza kitu kingine.
PETMAN akaja akajibiwa.
Mbona na wewe mimi
Okay, kwamba kama ambao mnaolewa mnapataga watoto, mbona mimba yako?
ilitolewa si baada ya kukutana Sauzi. Walikutana Sauzi na MSIZWA.
Sijui, wanajua wenyewe ndugu yangu.
Okay.
Huyu sasa kwamba PETMAN akacheka akasema ila niliumia sana walivyokuitaga kuwadi. Kweli nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Kuwadi kawa almasi leo.
Lakini hawakumlenga, wewe ndio watu wanaongea mambo yao wengine.
Hey.
Diamond alikuwa anasema kusema kama hivi, unajua ni furaha sana pale dadako unapomwezesha kwa mtu ambaye kidogo ana nafasi ya pesa. Sio kidogo tu, mara shida zinatokea nyumbani kwake anakuja kuomba tena, hey, kaka si nisaidie kitu fulani. Kwa watu wakatafasiri dongo enda kwa Petite Mane.
Sawa kwamba Petmani jibu lenye joto na hii mvua ya leo pambe tu.
Ni hatari.
Kwa sasa kwamba Petmani akaja akamjibu hapa Wolper kwa kuambia kwamba jamani jamani jamani, kijibu kidogo tu hicho. Wolper unasema na majibu konki, kijibu kidogo tu hicho.
Unataka kumind? Jamani. Nilikuwa nashtua shtua kidogo.
Nilikuwa nastua kidogo. Kwa sasa kwamba konki hiyo vepe nyundo. Kwa sasa kwamba jibu konki vipi, asubiri kuolewa tena au?
Nani Petit
Kwa sasa kwamba Petmani we babu na majibu. Kwa sasa kwamba Fai Abraham ndio tena wazae na katoto ka kiume wamkomeshe MSIZWA.
wamkomoe. Wazee waongeze mtu mwingine MSIZWA, lakini naona sivyo, anaweza ESMA katulia kwanza kidogo, hata miezi mingapi, hata mwaka mzima hapo kaisha, ndo akaingia kwenye mahusiano mapya, au akaamua tu kwa mimi bana, nilikuwa naliwa sasa hivi tu hapo mwezi wa pili mimi niko kwenye ndoa nyingine.
Wamkomeshe. Sasa kwamba Petmani wakuache, unaoa, unalipa mahali na mtoto wanakupora.
Nini tena hiyo?
Petmani salioa
Okay, alafu akatoa na mali, alafu na mtoto.
akalipa mahali, wawili wamempora.
Sasa mtoto sikuwa bado kwa mama.
Mbona sasa mbona mtoto kwa baba pia anaenda anasumbua.
Anaenda kwa baba mara kwa mara. Tena hapo yuko na picha hapo kaposti Petit mwenyewe yuko na mtoto wake wanafurahia nini. Kwa yani wako wote. Sio kama amenyang'anya. Mtoto kwanza yuko bado anatakiwa aendelee kuishi kwa mama, bado mdogo sana. Hasa Petit ana shughuli zake kule, anafuata mwacha na nani.
Huyu hapa anasema kwamba Petmani kumbe basi sawa. Huyu hapa anasema kwamba Taraji kwani ni wa nani jamani, si ni wake? Huyu ana maana gani?
Labda anamjibu mtu ambaye hajaelewa labda huko nyuma huko kaandika nini.
Huyu hapa anasema kwamba kwanza kabisa bwana shemeji yetu wa zamani, ushemeji huwa aufi. Heshima yako kaka. Pili, shemeji umependeza sana. Tatu, shemeji sina mbavu.
Kacheka sana kwa majibu aliyoyatoa
Mcheka sana kwa majibu. Sasa kwamba shemeji yetu huyu bwana ana shida kabisa, hana shida kabisa. Tanzania raha sana. Kwa sababu kwamba bora wewe uliolewa, lakini ESMA alikuwa na hisia na wewe akakuzalia.
kama mimi siwezi kuzaa na mwanamume ambaye sina hisia naye, simpendi.
Ndio alisema hivyo.
ESMA ya siwezi kuzaa na mtu ambaye simpendi. Na anaongeza kusema kwamba hivi hata kama nikizaa mtoto sitompenda kwa sababu baba mtu simpendi, takuwa namchapa tu bure mtoto. Nikasema ESMA jamani, hatari sana watu wa changamoto hizi, ndoa hizi ni hatari mno.
Tayari. Sasa kwamba nyingine alitoa mwaka juzi bwana mimba. Kwa sasa kwamba na yeye ataishia kuzaa na kila mwanaume. Kwa sasa kwamba huyo ndo mume wa maisha yake. ESMA atazunguka atarudi hapa nakwambia. Kwa sasa kwamba itakuwa hisia zilipoteaga ghafla. Kwa sasa kwamba ESMA akasema anazaa na wewe tu mzee baba. Kwa sasa kwamba naomba usioe mbongo tena, njoo New York ni kuoze Marekani, angalau upate na citizenship ya Trump basi. Hawa wabongo wamekususha.
Wamemshusha.
Au ndo au wamekushusha.
Wamemshusha.
Wamekushusha sana kakaangu. That is not my hard my head, my hand writing. Huyu mwingine sasa kwamba Peti, Mungu unayemuomba wewe ni Mungu huyu huyu tunayemuomba sisi. Mbona wewe majibu yako yametoka haraka kama ya mtihani wa darasa la 4 kwa wenzetu? Vipi bro?
Kwa matokeo yametoka haraka haraka ndani ya wiki moja tu matokeo yameshatoka, au siku tatu hivi chap.
Nini brother? Utazania darasa la 4.
Matokeo darasa la 4 la watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.